Leo bwana tuko na rais wa Manzese ambapo ameamua kutoa basi maoni yake ama dukuduku lake na kusema kwamba anataka kuchagua siku ili aweze kutoa kile kitu ambacho kinamsibu. Tuna kwamba basi hii hapa ni The Third TV, endelea kuwa kwanza kulike, kucomment and don't forget to subscribe ili kuwa wa kwanza kupata zile notification kutoka kwetu. Ambako bwana kwenye Instagram ya Ney True Boy TZ ameamua kuposti design ya kama ya caption au picture ambayo ikionyesha kwamba washeni vibatali vyenu vyote this week, mmalize na makelele yenu. Next week rais, nina jambo la kuongea na wananchi wangu, so tutazima vibatali vyote, msije kusema sikusema bure, acha niongee. Hii hapa bwana anavyosema kwamba inabidi yeye anataka kuzungumza next week kwa sababu this weekend kumekuwa, I mean this week kumekuwa na makelele mengi, na makelele ambayo Ney True Boy ameongelea hapa moja kwa moja ni haya makelele ambayo yanaendelea kutokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, kwa sababu wao ndio wame make headlines kwa wiki nzima, kwa sababu wao ni watu ambao wanafanya muziki wa aina moja, lakini pia wako na bonge moja la bifu. So kama tunavyomjua bwana Ney True Boy mara nyingi amekuwa ni mtu wa kuongea kile kitu ambacho yeye anakiona au anakitaka kukiongea, kwa sababu amekuwa ni mkaka ambaye haogopi. Sijui ni kwa sababu anafanya muziki wa hip hop, na kama tunavyojua wana hip hop siku zote huwa hawaogopagi kirahisi, I don't know, lakini amekuwa ni mtu ambaye mwenye ujasiri, amekuwa akizungumza mambo mengi mengi, ameshawahi kutungaga nyimbo ambazo zikizungumza serikali, ameshawahi kutungaga nyimbo ambazo zikimuonyesha basi kwamba anachukizwa na mtu fulani au anapendezwa na mtu fulani. Ameshawahi basi kuwasema wasanii wengi bila hata kuficha au bila hata kutumia zile njia za nyuma nyuma, yani kutumia mafumbo, nikimaanisha kwamba yeye anaongeaga straight na kusema kwamba kitu hichi ni hiki, kinabidi kiwe hivi na hivi, na kama anataka kumention mtu basi direct moja kwa moja ana mention, huwa haogopagi kabisa. So kupitia story yake bwana, I mean kwenye Instagram yake bwana, na watu wengi sana wamechagua siku ambayo wanataka basi Ney True Boy aweze kuposti kile kitu ambacho yeye anataka kukiongea, na watu wengi sana wamechagua kusema ni kwamba wanataka iwe Jumatano kwa sababu ndio itakuwa ni siku labda sijui ndio nzuri kwao, lakini wanataka kusikia vile vitu ambavyo Ney True Boy anataka kuviongelea. I don't know kwamba anataka labda kuongelea swala zima la Diamond pamoja na Harmonize, kwa sababu yeye ni kaka lakini pia ni msanii mwenzao, ni kijana mwenzao, kwamba anaweza kuwakalisha chini, labda anaweza kuwasema ama ni kuna kitu kingine apart from hii beef ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni beef ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. So bwana Ney True Boy, tunakusubiria siku ambayo wewe utakaoichagua na kuposti hivyo vitu ambavyo wewe unataka kuvisema, kwa sababu wewe ushajiita sasa rais, sisi wananchi wako tena hatuna basi neno la kusema zaidi tu, tunasubiria siku ambayo wewe utaichagua na kuposti vitu ambavyo unataka wananchi wako wavijue. Tena kwa basi hii hapa ni The Third TV, endelea kuwa kwanza kwa like, ku comment and don't forget to subscribe. Uendelee basi kupata udambudambu kutoka kwetu. Mimi ni Tevasi Basi ambaye nimekuletea mchango mzima. Hadi wakati mwingine.